Naitwa Lumole Matovolwa. Nilikuwa najulikana kama Bigi, lakini sasa naitwa Jobless wa Taifa, Kobisi Kikala, Iliki ya Mapenzi, binadamu mwenye kisiwa chake cha Malavidavi. Kiukweli Sabasaba mwaka huu imechangamka, alhamdulillah imechangamka. Watu wamejitokeza, imefurahisha. Tushukuru kwa upande huu sisi tuliokuwepo wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, wameweza kutengeneza kijiji safari hii. Wameweka kijiji kwa mara ya kwanza, kijiji ambacho ni cha kinahusisha taasisi zote za wizara hiyo. Kwa hiyo kuna mabanda mengi, kuna sisi waigizaji ambao tuko chini ya bodi ya filamu, kuna watu wa COSOTA, BASATA, tuko wengi, mfuko, watu ambao wa production. Kwa watu wengi wamekuja katika kijiji chetu na kweli tumetembelewa. Hususan kama sisi watu wa Kombolela tuna banda letu, tunafurahi mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, kwamba kiasi ya kwamba mpaka tumeweza kufunga kamba ili watu wasiingie ndani wengi, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi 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 wengi. Kwa kweli inavutia kuona kwamba jinsi gani watu wana appreciate kile ambacho nyinyi mnakifanya. Hilo kiukweli tunamshukuru Mungu, watu wameweza kutupokea katika tamthilia yetu ya Kombolela. Kwa hiyo imevutia kwa kiukweli. Katika series ya Kombolela kama unavyoona hii poster, huyu ndio Kobisi Kikala. Umeona? Ana vitumbua na nini. Kobisi ni mtu ambaye hajivungi. Kobisi anapenda kula. Kobisi anapenda vitu vizuri. Umeona bwana? Ila tu kwamba yeye ni jobless. Umeona bwana? Na sio jobless tu kwa sababu ni jobless, lakini mazingira ya kuwa yeye jobless yameandaliwa kuwa hivyo. Yameandaliwa kuwa hivyo kivipi? Ni mzazi ameshindwa kumtunza mtoto wake. Mzee Kikala baba yetu, light kama angeweza kutengeneza future nzuri kwangu mimi, nisingekuwa jobless. Umeona bwana? Lakini sasa ni jobless, kaniolea mke, niko naye pale, anajua kabisa mwanae hana kazi, analazimisha ajitegemee. Atajitegemea vipi? Lakini ndio Kobisi Kikala nilivyo. Kwa hiyo maisha yetu yanaenda, na mke mzuri mwenye mtoto mmoja na mtoto mzuri anaitwa Chola Kobisi. Sina shida naye, mambo mazuri. Kwa hiyo tunaishi. Karibuni kwetu Kimanzichana, karibuni kwetu Chamazi, tuko Temeke, haina noma yani. Au sio bwana, tunategemea urithi wa baba. Hafi mpaka agawe mali kwetu sisi sote.